Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelezo ya serikali kuhusiana na swala la vitambulisho vya taifa alimaarufu NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba niwaondolee wasiwasi wa Tanzania wote kwamba zoezi la utambuzi na usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wananchi ambao wana sifa za kupata vitambulisho ni zoezi endelevu, halina mwisho wala halina tarehe kwamba ikifika tarehe fulani kuna Mtanzania hajapata kitambulisho basi huyo Mtanzania sasa hatapata kitambulisho tena. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi, zoezi hilo ni endelevu, na ndiyo maana kila mwaka kuna Watanzania wanaofikisha miaka 18 kila mwaka na kuna Watanzania wanaopoteza. Kwa hiyo wale wanaendelea kupata vitambulisho kama kawaida. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hili zoezi la kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole na kwamba lazima uwe na kitambulisho cha taifa, yani NIDA. Zoezi hilo ndilo lina muda wa mwisho wa Desemba mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena niwatoe wasiwasi wa Tanzania wote kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba hakuna Mtanzania ambaye simu yake itazuiwa kutumika ati kwa sababu hana kitambulisho cha taifa na hivyo hajasajili laini yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la usajili na utambuzi ilikuwa ni milioni 24 na laki 5, lakini hadi sasa tumekwisha sajili wa Tanzania milioni 20 na laki 5, na hadi sasa tumekwisha zalisha namba za vitambulisho kwa Watanzania milioni 15 na laki 5. Na utaratibu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hata Mtanzania ambaye hajapata kitambulisho physical ID atumie namba yake ya utambulisho. Na nitoe sasa agizo kwa mkurugenzi mkuu wa NIDA kwamba maafisa wetu wa NIDA wilaya zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wahakikishe hizi namba ambazo tayari zimekwisha zalishwa wazipeleke kwa wenyewe kule vijijini, tusitegemee masuala ya kuzipata kwenye simu. Na wakishazipeleka kila Mtanzania asaini kwamba amepata namba yake, na niombe na niagize wakuu wa wilaya wapate taarifa kutoka kwa maafisa wa NIDA kwamba tayari kila Mtanzania amekwisha pata namba yake ya utambulisho ili akimbizane na zoezi la kusajili laini yake ya simu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Katibu.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.